Moja tu kubwa kabisa ambalo tungetamani sisi NCCR-Mageuzi, na kwa kweli akifanya hivyo tutampongeza sana, ni kufuta agizo ambalo sisi tunasema ni haramu la kubatilisha, la kukataza shughuli za vyama vya siasa kama sheria inavyotaka. Sasa hilo ni moja ambalo sisi tungesema lingekuwa la mwanzo kabisa, na hilo lingefungua sisi kuanza kushiriki mambo mengine kama chaguzi zinazoendelea ndogo ndogo, kuenda kwenye vikao kama hivyo, kukutana na watu wengine kwa ajili ya kufanya wajibu wetu ambao tunataka kufanya. Labda na la pili ni kusema ni lini atakutana na sisi, ili yeye ni rais wetu, yeye ni rais wetu na hatuna rais mwingine. Kwa hiyo tunataka tuzungumze naye kwa sababu tunafili kwamba tunajisikia kwamba tuna.
Okay, lipo hoja kwamba hili la yani ya uwepo wa misimamo kama hii ya Chadema na NCCR imeonekana ni ya vyama viwili vitatu havizidi vinne kila mara katika kusimamia mambo fulani. Vyama vingine vinaonekana vinatekeleza yanayopendekeza msajili. Labda nini ushauri wako katika kuwa vyama vya siasa hasa upinzani mnakuwa pamoja katika maazimio mbalimbali?
Haijawahi kutokea hapa duniani katika nchi yoyote vyama vyote vikakubaliana. Sasa wingi wa vyama vinakaa wapi? Ni swala la kwamba ni hoja gani ambayo inaletwa mbele yao. Maana hata tukienda kwenye uchaguzi on a serious note, katika mazingira ambayo ni ya haki na huru, vyama vyote havitaweza kupata sawa. Unaweza kukuta hivi ama hivi hivi ambavyo vinaonekana ni korofi na hivi na nini, ndivyo hivyo hivyo ambavyo wananchi watavipa ridhaa. Kwa hiyo swala la kuwa ni vyama vichache mimi kwangu si tatizo. Tatizo hoja. Kitu cha msingi ni hoja zipi tunasimamia. Unajua kuna mifano mingi hapa Afrika, mmojawapo ni Wazaire siku hizi DRC, wakati wa Mobutu Sese Seko Banda sijui wa nini, alitengeneza vyama zaidi ya 1000. Katika hivyo vyama 1000 unakuta kwamba chama ambacho ni chama kweli kwa maslahi ya wananchi, yani for the right cause, unakuta ni viwili vitatu. Vingine vyote hivyo viko on payroll ya Mobutu. Na mimi nafikiri hapa Tanzania sasa hivi hata nikiangalia ule mlolongo wa wagombea urais wa wakati ule, ninafikiri kuna namna vyama vinatengenezwa tengenezwa. Na ndio maana ni hapa Tanzania peke yake imewezekana kwamba leo tumekuchagua wewe Msuya kuwa mbunge, alafu kesho unaenda unasema mimi sitaki tena ubunge, naunga juhudi. Alafu kesho kutwa unaomba tena ubunge kupitia hicho chama ulichosema unaunga juhudi, na dola linakusaidia kukurejesha bila kujali wananchi wanataka nini. Sasa kuna vyama vya aina hiyo sasa hivi.